Ushauri wangu ni kwamba mambo muhimu kama haya, kwa sababu wanajulikana ni wadau wepi wanaokuja kutoa maoni, kama ni vyama vya siasa, kama ni asasi za kiraia, ikiwezekana adresi zao zinajulikana, wapelekewe zile document ili waweze kukaa kwenye mfumo wa vikao na walete maoni yale kwenye serikali, ikiwa ni maoni ya taasisi na yasiwe maoni ya mtu binafsi. Kwa hiyo kipekee naomba ushauri huu kuweza kuleta kwenu. Lakini lingine, nichukue fursa hii kwa kuipongeza serikali pia na viongozi wetu wakuu hawa wawili. Nina wasiwasi baada ya kuuliza swali moja kwamba mwaka 2001 wakati inaanzishwa sheria hii, sifikirii kama wananchi walishirikishwa. Sifikirii.
Hivi karibuni tuliwahi kuona clip zilizozagaa zikionyesha watalii ambao wamevaa kinyume na maadili ya Zanzibar wakigombana na raia. Nafikiri kwa sababu sera inaenda kufanyiwa marekebisho, basi tuangalie namna bora zaidi ya kutatua changamoto za kimaadili kama hivi, kwa sababu katika misingi ya sera tumesema ni maadili ya Tanzania, na tukizungumzia maadili ya Tanzania tunaigusa Tanganyika, tunaigusa Zanzibar. Ni nini maadili yetu? Lakini jambo lingine ni swala la uchumi wa buluu, hoja ya msingi hii ambayo inaenda kisasa na inaingizwa. Mimi naomba niseme jambo moja. Siku moja nilikuwa namsikiliza mchambuzi wa masuala ya kiuchumi Mohamed Mansuri kwenye ITV, katika kipindi cha uchumi wa buluu. Sasa katika kuelezea, kutoa takwimu, alieleza kwamba hapa Zanzibar zaidi ya watu 200,000 wameajiriwa kwenye sekta ya uvuvi, lakini ni zaidi ya watu 70,000 wameajiriwa kwenye sekta ya utalii. Lakini back home ukija kwenye uhalisia, mpaka kwa mfano tu kwa data ambazo nazo za haraka haraka, mpaka anaondoka Dr. Shein ni kama 3.1 gross domestic product ya Zanzibar, jambo ambalo 30% ya GDP ya Zanzibar mpaka anaondoka Dr. Shein ilikuwa inachangiwa na sekta ya utalii. Fikra zangu zanaambia kwa sababu sekta imeimarika, ni hivyo hivyo imeendelea kukua kwenye uchangiaji, lakini ni 6% tu ilikuwa inachangiwa na sekta ya uvuvi. Sasa unaweza ukaangalia sekta ya uvuvi inachangia asilimia ndogo, lakini imeajiri watu wengi zaidi, ajira rasmi na zisizo rasmi. Lakini sekta ya utalii inachangia asilimia kubwa ya pato la taifa, kubwa zaidi. Tunategemea iwe na uwezo mkubwa zaidi wa kusababisha ajira rasmi na zisizo rasmi. Kwa naomba kwenye swala hili la uchumi wa buluu
Jitahidi umalizie.
twende tukaangalie namna nzuri ya kutatua changamoto za namna hii.
Wakati mwasilishaji anataja sura mpya ambazo zitaongezeka katika sera yetu, alitaja uchumi, siasa, ulinzi na usalama. Hapa nahitaji ufafanuzi. Hii siasa ni item mbali, ulinzi na usalama ni mbali, au ni siasa, ulinzi na usalama? Lakini ikiwa zimetajwa uchumi na siasa, ulinzi na usalama, ningependa sera yetu isomeke uchumi, ulinzi na usalama. Kwa nini? Kwa sababu mwanzoni historia inatuonyesha kwamba sera yetu ilitungwa zaidi kisiasa. Badala yake miaka 80 kwenda mbele tukaona kuna haja ya kufanya mabadiliko, tuende katika maboresho ya kiuchumi zaidi. Kwa hivyo ulinzi na usalama wetu utumike katika mashirikiano ya nchi nyingine kwa ajili ya kulinda uchumi wa nchi yetu. Badala yake hivyo sasa sera yetu isomeke uchumi, ulinzi na usalama.
Jambo la msingi kwanza, yale yote ambayo tunahusu katika sera ya mambo ya muungano myafanye sawa kwa sawa, tuseme mabalozi, habari ya majeshi, habari ya polisi, haya ndio mambo yanapokuwa. Lakini ikiwa leo utamtoa kamishna wa polisi au mkuu wa jeshi la polisi awe mbaya hapa Zanzibar, atafanya kazi gani? Au mkuu wa jeshi hapa hawana watu wenye nafasi kama hizo kuchukua. Kwa hivyo naomba mheshimiwa, haya masuala haya ya kimataifa lazima uangalie uzuri sana, tukae tujadiliane, lipi linaingia, lipi linakubalika na lipi halifai.
Mimi maoni yangu ni haya yafuatayo. Nafikiri tumeingia sana katika sera zetu za ulinzi na usalama katika nchi zetu hizi ambazo zinatulazimu, lakini wasiwasi wangu ni huu: visiwa vyetu viwili za Unguja na Pemba kuna usafiri wa baharini. Usafiri huu kwa kweli unatusaidia, lakini si usafiri rasmi, ni usafiri wa shida shida tu, kilichopo ndio tufanyaje. Kwa kweli Naiomba jumuiya hii ambayo iliyokuja hapa au nchi yetu hii iliyokuja hapa kuchukua maoni yetu, tuwe na ulinzi wa wananchi ambao wenye usafiri wa baharini ili kufanya uokozi au kufanya kufanya kitu ambacho kina usalama ndani ya nchi katika usafiri wetu cha ulinzi kutokana na usafiri wetu. Sababu sasa hivi serikali hata ikiingia baharini ni kuokoa maiti tu, lakini kwenye usafiri wa baharini wa wananchi hakuna, yani kufanya ulinzi rasmi. Tunasafiri bila chochote mpaka chombo kinazama, kikija siku ya pili au muda huo wote serikali inakuja kutoa maiti tu, lakini hakuna ulinzi wote. Kwa hivyo naiomba Umoja Mataifa ishughulikie suala hili la ulinzi wa usafiri wa baharini kwa wananchi wa visiwa viwili. Asante.
Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi sote tukiwa tumashuhuda kwamba tunazo sera lakini tunayo mikataba mbalimbali ambayo kuwa kama nchi tumeweza kuingia kwa kushirikiana na nchi tofauti tofauti, lakini bado tunaona kwamba tunapata changamoto kubwa kama nchi pale ambapo kuwa, na hii inatokana na uhaba au sera zetu hatukuziweka makini. Kwa mfano kwamba tuna ndege zetu nyingi ambazo kuwa ziliweza kuzuiliwa katika nchi tofauti tofauti, tukiwa tumo kwenye mikataba hii ya kikanda, tukiwa tupo kwenye mikataba hii ya Umoja wa Mataifa, lakini na mikataba mingine. Kwa hiyo ushauri wangu, tunaenda kwenye sera, tunaenda kwenye mapitio ya sera mpya. Kama nchi tunatakiwa tujicomment, lakini tuweze kuweka mikakati mizuri kuona kwamba tunaenda kwenye mashirikiano ya mikataba kikanda, lakini tunahakikisha kwamba sera zetu na sheria zetu zinatukinga pale ambapo kuwa tunaweza kutokea au yanaweza kutokea madhara kama haya ambao kuwa yanadhoofisha uchumi wetu. Kwa mfano kwamba tumezuiliwa ndege yetu sio mara moja wala mara mbili katika maeneo tofauti au katika nchi tofauti tofauti, pamoja na sera zetu tulizokuwa nazo. Kwa hiyo hatutaki kuona kwamba kama wananchi yale mambo ambayo kuwa yanatokea yanaendelea kujitokeza tena. Kwa hiyo tunawaomba wale watunga sera, lakini wale watunga sheria kuhakikisha kwamba tunaweka mikataba, lakini tunaweka sheria imara kwa kuhakikisha kwamba tunahakikisha kwamba nchi yetu inakuwa salama, lakini viongozi wetu pia wanakuwa salama. Tunapoingia kwenye mikataba ya kikanda ambayo kuwa hatukuzingatia masharti maalum, matokeo yake tunahakikisha kwamba tunawasumbua au wananchi wanapata vikwazo vikubwa sana vya kibiashara. Kwa hiyo mimi naomba sana kwenye mikataba hii ya kikanda tuhakikishe kwamba tunazingatia usalama wa nchi, lakini tunazingatia usalama wa wananchi, lakini wafanyabiashara na wananchi mbalimbali ambao huwa wanakuja nchini mwetu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba uchumi wetu unainuka katika hapa ulipo na kwenda katika hatua nyingine.